La Yesu. Katika siku ya leo ni siku ambayo imempendeza Mwenyezi Mungu niweze kushare pamoja nanyi neno hili ambalo Mungu ameliweka kwa ajili yetu sote siku ya leo. Siku hii napenda tujifunze nguvu ya msamaha, nguvu ya msamaha. Namna gani ambavyo Mungu anaweza akatenda jambo ndani ya maisha yetu, namna gani ambavyo Mungu anaweza akajibu maombi yetu. Suluhisho la maombi yetu, suluhisho la fikra zetu za kila siku, matamanio yetu ya kila siku, suluhisho lake ni msamaha. Yesu akafundisha akasema ya kwamba mkiomba semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Kwa utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, inamaanisha kwamba Mungu atusamee kama sisi tuwasamehevyo waliotukosea. Yaani sisi ndio inatakiwa tusamee kabla ya Mungu kutusamee. Na 14 anasema, Mathayo 6:14 anasema ya kwamba kwa maana msipowasamehe waliowakosea, wala Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa ili Mungu atusamehe na Mungu aanze kutenda ndani ya maisha yetu, lazima cha kwanza tusamehe na kusahau. Unajua, msamaha una nguvu. Msamaha ndio uliotufanya sisi sote leo tunaendelea kuishi. Pasipo nguvu ya msamaha ambao Yesu Kristo aliutoa pale msalabani, sisi sote tusingekuwepo. Akasema ya kwamba wasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Hebu fikiria, Yesu hakuwa na hatia wala hakuwa na makosa, lakini yeye walimpiga mijeledi, yeye walimtukana, walimdhihaki, walimwaibisha, walimtemea mate, walimvika taji ya miiba katika kichwa chake, walimdhuru kwa kila namna, walimpiga, wakamweka katika msalaba, wakamsulubisha. Lakini yeye mwishoni anasema, Baba, uwasamehe hao kwa maana hawajui walitendalo. Sasa mimi na wewe, yawezekana rafiki yako anaweza akawa amekusingizia au amesema uongo kuhusu wewe mwenyewe. Yawezekana amekusingizia, lakini kusingizia kule hakujadhuru maisha yako, lakini wewe unaogopa ile aibu kwamba ameniaibisha mbele za watu. Inawezekana ndugu amekusingizia ile aibu, amekusingizia kwa aibu ya namna yoyote. Inawezekana ni rafiki, ni ndugu, ni jamaa, ni wale uliowaamini wamesimama kinyume na kuanza kukusingizia na kukusemea mambo mabaya ambayo yawezekana sio kweli. Lakini mimi nataka nikwambie siku ya leo kwamba msamaha ndio suluhisho la maisha. Wasamehe na usahau, samehe na usahau. Usiwahesabie mabaya ndani ya moyo wako, kwa maana ukiwahesabia mabaya na ukaendelea kuwashikilia ndani ya moyo wako, ndivyo unavyoendelea kushikilia baraka zako. Yawezekana ni mume wako amekukosea, mke wako amekukosea, unaishi naye ndani ya nyumba, lakini haujawahi kufungua moyo wako kumsamehe juu ya lile kosa. Mnaongea kama kawaida, lakini ndani ya moyo wako bado umebeba chuki kwa sababu alifanya kosa fulani ambalo umeshindwa kumsamehe. Ninajua yawezekana yapo ambayo unajiuliza, unasema kweli na hili nisamehe? Hapana, siwezi nikasamehe. Kumbuka kama Yesu alisulubishwa msalabani pasina kosa lolote, lakini alisema Baba, wasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Una haki ya kumsamehe, una haki ya kuachilia aliyekutendea, kwa sababu yeye aliyesamehe ndiye aliyesababisha sisi tuendelee kuwepo, na ametuagiza na sisi tusamehe. Samehe ili uwe huru. Samehe ili Mungu atende jambo jipya ndani ya maisha yako. Samehe ili Mungu aumbe jambo jipya katika ndoa yako, katika familia.